Bwato TV en direct, Bwato TV. Michel Menge, kolia na mwasi, kolia na ndoki. Bwato TV, Bwato TV, Bwato TV. Bwato TV en direct. Moto totindaka mbwa akende kozwa kokangela biso loup, kokóma na zamba, akutani na loup, loup abengi ye: "Hey, mbwa, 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 yaka. Bolingi kokanga nga mpona nini? Yo omoni ke nga na yo tomesani, toza ndenge moko. Nga na yo toza ndenge moko, oyokanga nga mpona nini? Yaka awa, ya na mangeoire tolea." Après bato bayi: "Eh, moto totindaka kote oyo, mbwa totindaka akende kokanga loup, tala ndenge akomi. Akomi kaka na musuni na mutu na munoko." Kokoma kuna, loup ayebisi: "Ah, bozolanda nga nini?" Abandi kogangela biso. Bakomi na mangeoire, bazali kolia, bazali komela, bazali kolia, bazali komela. Wana eza kaka adage. Bato bazalaki na opposition balobi: "Ah, Kabila azali moto mabe, tokolongola ye wana na kiti, tokolongola ye wana na kiti." Ok, Tshilombo, kende kuna olongola biso Kabila. Tshilombo kokoma kuna, Kabila abengi ye: "Yaka, olingi nini? Yo omoni ngai na yo tozali toza ndenge moko. Ngai nayibaki, yo mpe oyibaki. Ngai nabomaki, yo oyiba, boma, boma mpe." Tshilombo abandi koyiba, Tshilombo abandi koboma ndenge Kabila asalaka. Biso kokende kuna: "Tshilombo, mpo na nini okomi kote oyo? Oyo totindaka kaka okanga Kabila." "Oh, bino boza mitu ezosala bino, ezosala bien te, mitu na bino ebebi. Bino boza bato ya ndenge nini?" Abandi kofinga biso mpo na mangeoire. Bo Bwato TV en direct, ile ni adage, ile ni adage wenyewe bayo Lingala ilikuwaka kama unayua loup na imbwa. Batu wanasema: "Ah, huyu loup kila siku anatuderange na makelele huku, kusikia kule kupori kwa tia makelele loup. Oh, anakia kuiba makuku yetu, tumutume imbwa." Kutuma imbwa kule, kwa kukutana na loup, loup anamwambia: "Oh, kuboma ngate." Akamuita imbwa: "Usiniue, mbona si mimi na tunafanana? Kama ya loup njole imbwa mwitu na imbwa banafananaka, mbona si wewe tunafanana? Hata kuniuia nini? Kuya huku nikuoneshe koto hii kia tudame." Bakaanza kudame kudame, bado wetu maka imbwa sasa: "Eh bwana, sasa wewe unakuwa yeye huko." Imbwa ndio anakuwa makali, msiongee, wa anza kugangia watu. Ndio sawa leo iko opposition, Tshilombo maneno nakosala Kongo ndenge boye, nikiingia ku pouvoir nitafanya hivi, nikitoka nitafanya hivi, nitafanya Kongo Allemagne. Leo hii anakuwa makali, yeye anakuwa kazi yake ni kufunga watu, kazi yake ni kufunga watu. Nibandaka bandugu, niwaambiaka tena, mtu mwana taka amalize libumu, libumu ishi. Michel Menge mbele kwa hivi, si libumu inaenda libumu, tabambia libumu soki olingi libumu esila, contacte nga na kopesa yo kisi libumu ekenda, libumu tumbu ina mtu anakuwa mimba hivi, mwanaume tumbu inaisha. Nazongi na kitoka bomwana, tala kitoka bomwana 30 yango wana. Oh, mite oh, Michel azaka so Michel ba ete azaka tumona kandeki ngana melaka te nalangwaka. Kama upende kuzeeka mapema, acha kuvuta, acha kunya. Ukiangalia âge yangu hivi utasema niko na miaka ngapi? 30. Ukiangalia âge yangu normal utaregrete. Sikunyake, sivutake.
Ile takusave maisha mrefu kidogo. Na sport, fanya sport, nyangula biumu, mkono na mkono. Nyangula biumu. Kimbia kidogo. Kufanya ile damu shile mingi atakwambia ukiniita mu privé nitakwambia. Nitakupikia tu photo na kutumia uza. Iko ya kuinama. Unakuwa na kunya lakini hapa kuinamia kumfololo. Unakuwa na kunya, unakunya hayo, inakosa vile kuinama tayarisha busiku mzima. Usiiname siku utaenda kukazi. Kama uko off, kunya leo busiku magharibi. 1h 2h utaanza pololo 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 pololo. Tumbo. Kusafisha tumbo. Unakuwa kwa zamani kama mtu oh tumbo tumbo bana kukuinika. Sasa yako ya kuinikia kumfololo ni ya kukunya. Ni dawa kizungu sio ya kiasili. Bwato TV en direct. Na bapatie example ya Luna na imbwa. Njoo vile. Mtu mwetu tumaka enda tukamatie Kabila. Kabila mwambia kuya tunafanana shiba wawili. Tuanze kuiba. Hivi ndio banaibaka franga, hivi ndio banauaka. Akamforme Tshilombo leo anakuwa lu. Anakuwa make nyo anamshinda tena lume kujua mpori makali. Funga ba journalist. Mfunga busekesha. Jua kudenoncer tu. Sema Michel Menge tuko hatuko swale bienvenue. Kuna kufa bwana mwa kule kwa tu. Alikuwa ne kwa kombata kufika Kinshasa. Banatuma bale ba banani ba vipere ya Tshilombo baenda kumuua mwanani mu hotel. Bekuta maiti banamfunga maiti kama bananyonga mtu. Hapa ndio mtakia kusema sema hapa. Mnakalamu nasema sema kule Nairobi. Tabaonesha banaua mtu mwanani mu hotel. Bekea kulaka mtu anakufa bakati wanafunga mlango. Bayo hotel bekea kusikia tu harufu. Kumbe besha uwa mtu na baacha anamfungia wa mle ndani. Bafunga na kufuru paka. Baenda na fungulo. Ndio kila mtu ya shamba hotel anakuwa na fungulo yake. Baimaliza kuua mtu, banabeba fungulo bacha nafunga bakaenda. Tala ndenge wana batu ya Tshilombo. Mtu alikuwa anaishi Londres. Enda vacances kule juu tu yeye semaka mubaya Tshilombo. Tshilombo iko raciste mwa hatari na mtu mwa wa maake mtu wa conflit akikomatia kanda hivi. Nasikia pepa anafungiwa mpaka leo. Bea alifika na mwanamke tu kule kule Belgique. Balifika tu mwanamke. Biko ina maprison. Kisikia tu alifika Kinshasa banakufunga. Katu mimba chumba chupa nani ya Mustele kule nani Europe anakufunga. Ndio Tshilombo kunafanya. Bwato TV en direct hapa ni Michel Menge. Tunazungumzia leo Congo Airways koma inchi inaenda bandu. Tubambie tena nini mtatusikia? Tubambie nini Tshilombo ana brade pays. Matata Ponyo anataka 3 avions. Leo hii mavio yote franga inaingiaka Tshilombo. Franga inaingiaka yote Tshilombo. Kutoka Lubumbashi kwenda Kinshasa unakuwa kamata mbele Congo Airways nani Ethiopia Airline inababeba inabapeleka Ethiopia. Bato Ethiopia na bashusha Lubumbashi. Inatoka tena pe ururu kama ni Zambi. Inatoka swate itoke Kinshasa ende kushuka swate Nairobi. Nairobi ndio barudisha Lubumbashi. Makafa 4 jours 5 jours 3 jours. Huko marutine tu. Siku yenyewe tamaliza sema mtu kwanza pia Addis Abeba, chunga nyingine avyo Addis Abeba ayo anakamata kwa batu ya kupeleka nani Cote d'Ivoire. Nyina mwaka machunga tangine 6 heures hapa. Ile nyingine akiwa bakamata pale naenda kupeleka sote Kigali. Kigali mchunga nyingine avyo. Njoo situation Tshilombo atweka mwayo. Me habari tunasikia anaua Congo Airways, ataleta Congo Air. Iko kompanye ya famille Tshilombo. Ndio anataka kufanya kazi. Anaua ya gouvernement, anafanya kisi Kabila kwa kafaka. Anaua kompanya ya gouvernement, anafanya ke kompanya. Ile ile méthode Kabila alikuwa anafanya ndio Tshilombo Méthode iko na utiliser. Hakuna mbali mbali. Michel Menge ni mtu akiwa kubambia vérité kwa mtu akubadanganya. Hapa tulisikia hapa oh Aeronef na akapita mpaka Papa Promesse, akapita kwa radio mpaka kwa assemblée. Niko naleta 9 avion tout neuf. Aeronef hapa hapa neuf. Aeronef ndio jina ya avion. Niko naleta avion kenda Aeronef. Mupya tu nyu. Deux ans de faka promesse. Avion yenyewe semaka taleta. Mais yetu kiatu kuona hapa ni Beto Airways. Beto Airways, Beto Airways. Saa yote Fatshi Béton. Aliuza yake avion 70 millions. 70 millions de dollars. Oh. De dollars Tshilombo aliuza yake tu avion kumtembeza. 70 millions. Mais gouvernement inakosa avion. Avion mbili zili bakiaka Matata Ponyo moteur yote futi. Il faut kuza ngine ma moteur. Ma avion inakuwaka na nani na sema nini mu français pale. Inakuwa na garantie. Inakuwa na garantie soit ya 10 ans, kama 10 ans inaenea ile moteur na isha nguvu. Il faut tena ukamate ingine kutia ingine moteur ya mupya. Unaona? 10 ans soit 20 ans sijui inakuwa na délai. Soit 10 à 20 ans. Ile délai kiisha, il faut kutafuta ingine moteur. Moteur moja tout neuf mupya inauza 7 millions de dollars. Deux moteurs 14 millions de dollars. Selon mkubwa wa nani wa Congo Airways. 14 millions de dollars. Deux moteurs. Kisha des avions équivalent à 28 millions de dollars. 14, 14, 28 millions. Ni bana faire des avions kwa fonctionner. Mais ba Tshilombo franga yote inaingia ku Go Pass, inaingia Congo Airways. Yeye ni kwenda tu unipatie 5 millions pale. Anakamata anafanya vitu vyake. Soit mama Denise Nyakeru akuye mnipatie 1 million pale. Banamupa. Kio kutana avion inakufa na inashindwa kwa entretien ya kuitengeneza. Avion ya inchi. Angalia leo ba Ethiopia biko plus ya 100 avion biko nayo yabo ya Congo ya nani ya Ethiopia Airline. Ba Kenya biko plus ya 80 70 Kenya Airways. Mais Congo inakosa hata Matata anataka avion ine yote nakufa. Yote mwa banatusha mapesa banaenda kuuzisha. Njo niveau ya gouvernement ya Tshilejelu. Gouvernement ya libumu d'abord. Tabambia toujours libumu d'abord. Mbele kwa oh, le peuple d'abord, le peuple d'abord, le peuple d'abord. Sirana unala taka cravate. Naona biko ananiambia pale correspondance ndio ananiambia pale koma. Unakuwa Kolwezi? Mama, fata batu fasi mbali. Kolwezi, mtu wa Kolwezi kuna niandiki kuandika hapa. Anasema Michel Menge kwa vala cravate utapendeza tena sana. Merci sana. Merci sana. Sio tukashi sema ya kama tunavaa cravate sasa kuvala koti, mais toka modèle ya president wa Burundi alisema atakuwa vaa cravate juu baba yake sema mnyonga kana cravate. Bemfunga cravate Nkurunziza. Que son âme repose en paix. Njo ba jabari ya Afrika yetu kwa na bale banaume. Bale bandadae. Nkurunziza, Magufuli, Mzee Laurent Kabila. Njo banaume. Muammar Gaddafi. Njo banaume tukao mu Afrika. Unasikia mtu anasema huyu ni president mwenye kuna decision. Sababu ba Kagame malgré basema wa Kongomani no atuagresaka, anafanya nchi yake iko mzuri. Iko na decision president anafanya sema kitu kinaenda vile vile.
Mais huu wenu huyu papa promesse Kagame atapromettre ba Rwandais na hata bafanyizia, atapromettre ba Rwandais barabara atabatilia, atabapromettre kila kitu batabafanyizia. Mais Tshilombo de penda ba promesse, ye ni avion panda yulu shuka, panda yulu shuka, hakuna kitu. Tunaona leo baputschistes kule, kama tuka ba féliciter, tuangalie kana batakuwa kama batakuwa ba dictateur, banakamata bila sema banataka kamata souveraineté kumukono. Quand même mu démocratie coup d'état iko mzuri, mais quand même hii demokrasia betuletea quand même haiko hata sione. Una mtu mmoja anafaa 20 ans ku pouvoir na kisha Mungu anasema ni demokrasie hii inakuwa coup d'état constitutionnel ndipo kanafanya. Sawa huyu wa Wali Bongo alikuwa fanya 14 yake, anapenda tena ongeze ingine tena miaka juu. Hakuna namuna, ifo atoke na bazungu biko na musupporter, biko musupporter, anaanza kuleta demokrasi. Mtu aisha kwa miaka yake na anachange constitution, anaendelea na bana musupporter. Quand même baputschistes nika bapatia raison kitu kikubwa tu basi kuwe kesho ba dictateur njo attention. Leo tuko tunasema oh, ba occidentaux ni babaya, lakini kule mbele masheria watu wataleta hapa ni basoda yake, kutakuwa liberté d'expression kule kwa soda, utasema bana kutupa ndani. Tshilombo haiko soda, lakini angalia kitu nafanya, anatesa leo banani ba journaliste. Hakuna kusema kusema tu ni kutupa ndani. Sema Michel Menge kule, ukifika tu ndio Michel Menge huyu, utashuka kunjili tu kuangalia ni omeba nifunge pala kunibeba mbi bakunani kuninyonga kisha bajongole jamaa ule ndugu yetu wa Londres banamunyonga, anaacha bibi na watoto Londres, banamufunga kamba banakumunyoka, bayamuletea système ya ba petit momi, ba petit momi kumijo biko banamufuile njo kuya kachi kamba nyonga nyonga, baacha na banaua, banafunga mulango. Gouvernement ya Tshilombo. Bwato TV en direct, njo habari ile. Congo Airways isha uzishiwa, isha haribika, banausha mavio yote. Gouvernement Tshilejelu hivi, Tshilejelu anataka kuleta yake agence Congo Air. Koma kama hivi itakuwa ni agence moja Congo Airways, pourquoi kubadilisha majina? Kenya Airways yabadilishaka jina, Ethiopia Airlines yabadilishaka jina. Kubadilisha jina njo kuendelea mbele. Tukwaka Leopard, tukageuka tunakuwa Simba, leo tunakuwa Leopard, hatujui tunaendaka wapi. Kubadilisha jina ndio solution. Bakongole, bakongole enye wa Galatia pasipo akili, nani aliyewaroga? Nani aliyewaroga? Congolese people, no fair. Always change the name. We change the name country. Before it was Zaire, now it become a Congo. Before you have the calling the national team Leopard, he became Simba. Now they change again, he become a leopard. Today they change, tomorrow they change, tomorrow they change. We don't know where we're going. We don't know. Ile kwa constat yangu, Michel Menga, tujue kama kubadilisha jina ndio solution ama nini. Bwato TV en direct hapa ni Michel Menge. Michel Menge anaongea lugha yote. Français tunagonga, Swahili tunagonga, Lingala tunagonga, English tunagonga, Espagnol. ¿Cómo estás? Muy bien. Tunapika Espagnol hapa. Niko najifunza tu nijue Kishinwa na Kiarabu. Ndio niko najikaza nijue Kishinwa na Kiarabu. Ndio lugha mbili niko akimbilia hayo. Bwato TV en direct unamaliza Congo wewe hizo Tshilombo isha brader pays. Bisengo na bisengo. Iko mu manjwa. Ye ni dance tu.
Akimesha kunya nani yake kanyanga promesse, anakunya kanyanga promesse, anakunya kanyanga promesse. Bo, sio kanyanga ya kwetu, kanyanga ya bazungu ndio anakunya nani hii manani ma Simba na hii ingine maneta nani ipo mbele batajiri ya kurusha hivi ya matura $100 chupa. Njo kanyanga ya bazungu. Shi tuko na kanyanga ya kupika kumempondo ya kipolezeo. Ye mama yake na Michele Menge. Ye kwa anapika sasa kunibeba mimi kunilipia masomo. Alikuwa anapika kanyanga mama yangu. Juu niende kuétudier, kusoma, kupata elimu, kulipa kwa masomo wakati ya Mobutu. Sile kanyanga sasa ya mama yangu. Bazungu biko na abo original ya kanyanga. E biko na abo kanyanga. Hii yetu ndio original kanyanga. Yabo iko pirate. Juu yabo kabisa ile moshi ile ya bitokotoko. Sasa mko anisikia bien. Mama yake na Michelle Menge ange live. Iko on live. Namsalimia mama yangu tena pale. Namtakia miaka mingi ingine ya kuisha nize Santa. Na Papa Jean Idumba, baba yangu bote biko live. Papa iko na 90, mama iko na 80 biko. Manga vietu be pyjama ya kutuweka juu ya kupika makanyanga, baba iko nafanya malibondo. Ile yote juu tupate nini namna ya kwenda kuétudier. Mais ile yote natoa ni parenthèse. Mungu apatie miaka ingine mingi ya kuishi. Papa Jean Idumba. Mimi ndio Michel Idumba. Mengi, Michel Mengi Idumba. Bwato TV en direct hapa tunapita ku sujet ya pili. Unaona kama mtu anaua, iko sawa vile simba, iko sawa vile chui, ikibana nyama yake kisha mkanga shingo hivi. Hapendaki mtu asogele karibu. Oh, anakugangia. Oh, anakugangia. Njoo habari leo tuko tunaongelea juu ya Denis Mukwege, Prix Nobel de la Paix. Candidature yake iko en cours itakuya. Nasalimia batu ya LGD ya Matata Ponyo Mapo. Nasalimia Maître Justin Kamango, représentant wa LGD mu niveau ya Maniema. Namsalimia Maître Mwangu Bernard, ami propre intime ya Justin Kamango, grand frère propre. Namsalimia. Nasalimia grand frère propre Maître Bishop Lubango Sumaili, grand frère propre namsalimia. Mkubwa pea bale bote njo ba ami propre ya Justin Kamango tena ba collègue. Nasalimia Dr Christian, iko mtu wa LGD, courage, mais franga yenu sende bure juu Michel Menge aone élection itakuwa. Mais niko baba musikose kutaka nenda mutie tu candidature, lakini kama élection kukua kazi kadi matarudisha hizo franga zimu tatosha. Mais musikose kutu mutoe franga macandidature, lakini juu mkikosa kutia candidature Tshilombo atapata justification. Sasa mutie tu candidature. Mais mimi Michel Menge na kama hakuta kwa élection. Mfuate data leo. Michel Menge akibambia kitu mkamataka na 70% vérité. Juste na kutu tunatoshaka ba information. Bwato TV en direct tunapita ku nesha bambia simba kisha kamata nyama kwaka. Apendake kui mtu ayongele karibu. Yanakuwa makali. Nasema batu ya nani ya Moise Katumbi Chapwe, Maître Kijwa Kijwa de Lubumbashi. Naona President Katumbi iko nafanya tournoi yake kutia maparti politique yake na anatia maparti yake, nimeona ngambo ya kuliko na kamitatu. Félicitations President Katumbi na batu yako na kazi uko nafanya ya kujua magumu ya population na njo ya kuwa president. Ukiwa president Mungu atakusaidia. Ma nani Denis Mukwege, Prix Nobel de la Paix. Nasalimia bapatiza yote beba wanapendaka Moise nani Mukwege, bato église yake yote.
Nasalimia mon ami propre, proche ya prix Nobel de la paix, technicien wake chargé na technique, John Chibangu, John Chibangu Sakana Sakaana pale Bukavu. Namsalimu, c'est mon ami propre John Chibangu Sakana, iko proche wa Denis Mukwege, ndio batu ya valeur bakusupport ya kabali. Sasa tunapita kusije ile kwa masalutation bila kusababu correspondance propre wa Bwato TV hapa USA, dada Elizabeth Mupenda. Siku mingi atupike kati me bize Amerika upe kuna chuo. Tunaenda kusije ni kusema simba akisha kamata nyama yake, akisha ua, apendaki mtu aongelee karibu. Denis Mukwege, prix Nobel de la paix, anasema hivi: batu banakufa huku Goma, abana assistance, mama iti naenda kuoza mumunani muma morgue, morgue hakuna, bibembe zopola, bazozwa misu bazokende kubwaka baya batu bali kufaka chini banaenda kuua. Prix Nobel anasema hivi ni pata mabebe bakeka banagonjwa, mafamili bakie na kitu babanguza manyumba, 4 tonnes ya médicament ya madawa Prix Nobel de la paix analeta Moise nani Mukwege anasema tonne 4 tonnes ya vivre chakula, 4 tonnes, 4 tonnes ya madawa tu anataka kubaletea batu ya Goma bae balipataka ile problème yenye Tshilombo enda kuua batu bazalendo. Gouvernement Tshilejelu kusikia vile, yeah. Tshilejelu libumu d'abord, ba avion d'abord, Beto Airways kusikia ile Ndio bakakuya wanasema no, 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 Denis Mukwege aweze kusaidia bale batu. Alors gouvernement na abandonné bale batu, iliua batu, inashindwa kuya kubazika, inashindwa kubazika batu wange babakia banalumia, banalunguza manyumba ya batu, batu yote biko mubarabara. Prix Nobel, mtu wa Mungu mwenye anasaidiaka batu, Denis Mukwege anasema akuye kusaidia batu, Tshilombo anakatala. Ndio nakwambia simba au chui kisha kamata nyama ina nyonge na uo. Usiongelee karibu. Juu kuiongelea sema hivyo anataka kuya secret kama nilikuwa nyama nilinyongake nyama hiyo. Njoo kwene toshele example. Na hivi mtu wa roho mzuri mwingine ni Moise Katumbi, ni Moise Katumbi. Hivi kwa prepare na yeye kuya kubangalia pale watu. Moise Katumbi ile kosa. Est-ce que batetika do Moise Katumbi naye? Point d'interrogation. Juu Moise Katumbi bega achake na yeye. Anakuya kusaidia. Naza kwa alipita kule, alipita mu hospitali mwa hospitali ya gouvernement ya Mungu Nzambe Kongo wa Galatia pasipo akili. Ile niwaambia tena hapa Biblia inasema enyi wa Galatia pasipo akili, nani aliyewaroga ninyi Wakongomani? Hospitali ba mama banakwamia mule banakosa namna kutoka, baisha bafungia mu hospitali. Katumbi kufika kule ndio Moise bobenga ye beta nzete na libanga mayebima. Beta nzete na libanga yo Moise, beta nzete na mai epasuka toleka. Ndio biko banamwambia Moise kule, pika ile mtu ambayo pikaka mumai ifunguke batoto wa Israeli bavuke. Juu tunafungwa hapa kwetu ko Kanana. Kama ni Kanana kama wapi pale. Tangalia historia ya Biblia hii. Hii ni kuuliza dada Elizabeth Mupenda njoo mama Bishop naye pastor na watu wa Biblia au kuuliza nani Pasteur Lubango Sumaili njo banayua hii mambo. Kwa Biblia kule mimi nayua Biblia lakini sio sana. Lakini Moise alipikaga mai ikapasuka na wakavuka. Moise beta nzete na libanga, beta nzete na mai toleka. Ndio ile. Habari kwa bambia simba kisha bana nyama apendaki mtu angeleka ile. Tshilombo aisha uwa batu. Anaua batu Goma. Banataka kuleta misaada juu ya bale batu.
Tshilombo anakatala. Gouvernement Tshilejelu inakatala. Oro batu assistance yetu ni kupanda maavio na mafete. Bo mtoto wangu anga batoto wangu bange badogo bangifaa mariage ningemwinvite Tshilombo. Juu kimwinvite tu ku mariage, yeye atakuwa kwanza. Nishaka fa mariage hakuna namna tena ifaa ya mara pili. Ningemwinvite Tshilombo juu yeko président ma mariage na mafete. Kwanza kwa visibilité ndio fasi yake. Ndio situation iko napitikana Goma, sipende kubabeba muda mrefu. Kisha tutakuwa bapatia deuxième partie nyata toleka ya insécurité na Congo. Bingine betu ya social tuabongelaka baadaye, siko kwa tunatobambia habari ya nchi kisha inaendeka mubaya. Hiyo njo habari ya Goma. Ba député ya Nord Kivu, ya Sud Kivu njo balipika chrono banaita hey, prix Nobel kio saidie batu. Njo kuleta 4 tonnes ya madawa, 4 tonnes ya chakula, makayabu, manini. Tshilombo gouvernement ya Tshilejelu inakatala kwenda kusaidia batu benye ye peke njo aliua. Bata ku biko banaozea, biko décomposé, biko munaanza kuvunda mule batu abapate baridi, hakuna moto, hakuna nini mwa morgue. Bamwa biko na kutupiwa busiku kubazika. Niko ile ba information njo habari niko pale bandugu. Attention, Tshilombo anaharibisha nchi, anabeba nchi pabaya. Armée yake iko kule EAC M23 biko kule, banajikalia kimya, banakuwa kazi yabo rentrée scolaire, utabaona pembeni ya mama somo biko wanacheza na watoto. Oh, papa ye nzalezili yonde ya mokolo, banakuwa kule soyez les bienvenus, banafika kupei yabo. Tshilombo anasabu nibambiaka kama kule aisha pana zamani ampende kunisiki bondimilaka ngai te. Michel Menge ayebisaka bino mikolo nyonso Tshilombo asi ateki est ya pays, apesi bango na EAC, Rwanda, Uganda, Kenya, Sudan nde bazwi kuna eza epai na bango. Moto akolongola bango kuna aza te. Tshilombo asi ateki mboka. Solution ya suka ezalaka kobengana ye. Hapa Katambango tula mwisi azaza. Bwato TV en direct, hapa ni Michel Menge. Tunamalizia hapo. Hayo kusema mingi ndio kusikilikana. Hayako kujipodoa mingi ndio kupata bwana, ingekuwa batoto baishapata babwana.